Kukamilisha mchakato wa kumpata Florence Ibenge, anaitwa Jean Florent Ibenge.
Ibenge.
Kwa sisi tunapenda kumuita Flora, sio Florent. Sisi ambayo kidogo tunajua Kifaransa tunaita Flora, Jean Flora. Sasa bana, taarifa za chini chini Lusajo ambazo nakumegea. Unasikia vizuri?
Ndio.
Nasikia vizuri?
Kwanza mambo tayari deal done 100%,
Story hiyo ipo vizuri.
ama bado mazungumzo yako underway?
Hiyo story iko vizuri, chuma kimekubali kumwaga wino Jean Florent Ibenge. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimenifikia mimi jana ni pamoja na Jean Florent Ibenge ameanza mkakati na uongozi wa klabu ya Azam FC na amewapa masharti magumu sana. Unasikiza vizuri hapo au unaendelea mambo yako? Nisikize vizuri kwa sababu usije kupita hii. Na msikilizaji pia nisikize kwa makini, isije kampita hii. Bana, amekaa na uongozi kuwapa masharti magumu. Ushajua sharti la kwanza?
Viongozi wa Azam FC amewaweka kwenye kona.
Kwenye kona, amebananisha kwenye kona Jean Florent Ibenge. Kwanza apewe room alete wachezaji, na amepewa rungu alete wachezaji, lakini sharti ambalo mpaka sasa linaumiza vichwa vigogo wa Azam FC ni Jean Florent Ibenge kutaka chonde chonde Azam isiruhusu Failasufi kuondoka pale. Yaani wafanye wafanyavyo Faisal Salum Feitoto asiondoke Azam FC. Yaani yeye amewakamata na amebananisha kwenye kona uongozi wa Azam wakati wana negotiate mkataba wa kwake sasa kujiunga na Azam FC, kwamba isije katokea mnaruhusu Faisal Salum anaondoka. Ni moja ya mchezaji ambaye namuhitaji kwenye project zangu ambazo mmenipatia. Sio, unanisikia vizuri?
Ndio.
Nimepenyezewa jana hiyo usiku. Kwa hiyo kikao kizito kinaendelea between Azam na mchezaji kuhusiana na takwa la Jean Florent Ibenge. Yaani hilo ni takwa tena hilo. Takwa lake namba moja. Faisal Salum ni baki naye kikosini wakati naenda ku rebuild Azam mpya. Sasa mchezaji mwenyewe tayari alishachukua mkataba, anatembea nao na mkataba wa Simba Sports. Sababu tayari taarifa zilishafika mezani kwetu hapa na tukayaweka bayana kwamba Faisal Salum mshahara ambao ametengewa na Simba ni milioni 50, na tayari washakutana na Mohamed Dewji, washafanya mazungumzo na mazungumzo yako pazuri, na asilimia 80 hadi 90 Faisal Salum alikuwa tayari kusay yes Simba Sports Club, huku pia Yanga nao wakichagiza, lakini Yanga mara baada ya kutajiwa ile ofa na mara baada ya Simba kupindua, Yanga hawajarudi tena. Lakini mnyama yeye ndo alikuwa na asilimia kubwa kuwa na Faisal Salum Feitoto. Sasa Azam wanamshawishi mzee Yusuf Bakhresa ambaye ndo mwenye timu kwa sasa. Ana Yusuf, hakikisha kwenye project yangu simkosi mtu anaitwa Faisal Salum Feitoto, sababu ni mchezaji ambaye namwadmire, nimemtazama muda mrefu na naona ubora wake, na kwenye future ya Azam naona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kafulfill hii project ambayo tunaenda kuitengeneza. Taarifa nilizopenyezewa, Azam wako tayari kumuongezea mshahara Faisal Salum kufika milioni 50 ambayo Simba wanampa.
Na Azam wanaweza.
Wanaweza kumpa. Wewe mwenyewe unakiri Azam wanaweza.
Kama waliweza kumpa goalkeeper yule, why not kwa Fei?
Sasa mtihani uliopo, Faisal juzi alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari mara baada ya mechi kumalizika, ile Azam anampiga Dodoma, nani Tabora zile goli 5. Alisita kuzungumza Faisal Salum kuhusiana na swala la yeye kuondoka ama kubaki. Hawezi kuongea chochote kwa sasa, na wanaoongea sasa hivi ni wasimamizi wake. Yaani Faisal ameambiwa chonde chonde, usizungumze na yoyote. Anapaswa weka maji mdomoni.
Weka maji mdomoni.
Maji gani akiweka mdomoni anaweza asizungumze? Ya baridi ya moto?
Ya moto yale utachezesha tu mdomo, utafungua kinywa. Au ya baridi yakiwa baridi sana utafungua kinywa.
Sasa hayo masharti Florent Ibenge leo hapa viongozi wa Azam wanakaa chini na Faisal Salum kuweza kuzungumzia mkataba mpya. Maswali yanakuja hivi. Sasa hii issue iko kati kwa kati, kwa maana dilema. Mbele kuna moto, nyuma kuna simba, mnyama yani.
Mbele kuna moto, nyuma kuna Simba. Unasikia? Sasa Faisal anachagua aende nyuma aliwe na Simba, aende mbele aungue na moto.
Ndio.
Amewekwa mtu kati.
Na hii mikakati ambayo anaiweka Ibenge ni kwamba ni kama anawabana sasa viongozi wa Azam ili wasije wakamhukumu mwisho wa msimu kwamba malengo tuliyotaka utufikishe hujatufikisha, na yeye awaambie kwamba nilichokitaka hamjanipa.
Yes.
Yaani sawa fundi mwambie unataka ghorofa ili hali hujampa vitendea kazi, tofali hakuna.
Ya cha kwanza
Sasa anapanga nini?
cha kwanza ni hicho, lakini cha pili ni kwamba amemtazama Faisal Salum akiwa Young Africans, ameona ubora wake, wameshakutana na Yanga mara kadhaa, yeye Jean Florent Ibenge akiwa yeye ndio kocha, sio? Anawafahamu vizuri, na kila akiangalia kwenye mkoba wake anaona ni kweli anaweza akapata kiungo kama Faisal, lakini tayari wa Azam ana Faisal Salum na ana mkataba wa mwaka mmoja. Why not? Kwa quality yake na class aliyokuwa nayo na talent ambayo Faisal amebarikiwa kuwa nayo, Azam asifanye lolote juu chini liwezekanalo kumbakisha Faisal Salum ili iwe rahisi wao kuyaendea mafanikio ambayo wanahitaji. Cha kwanza ambacho Azam wanakitaka sasa hivi ni kwanza wafike katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hicho ndicho ambacho wanakitaka.
Sio tu kufika robo, Azam FC wakiingia makundi wameweka rekodi.
Robo ndicho ambacho
Hawajawahi kuingia makundi shirikisho wala klabu bingwa.
hawajawahi. Yaani Azam amezidiwa hadi na Namungo jamani.
Na Mungu
Namungo alivyoingia msimu wake wa kwanza tu huyo akaenda tena chupu chupu afike hadi aende hadi robo. Sio sijui unafahamu vizuri, lakini Azam amekuwa akiishia hapa. Sasa wamemleta kocha mwenye CV kubwa, kocha tayari ameshachukua ubingwa akiwa na RS Berkane, ashafanya makubwa akiwa na AS Vita Club, ashafanya makubwa akiwa na Berkane, ashafanya makubwa akiwa na Al Hilal mpaka muda huu.
kwenye medali ya fainali
Sasa wana kocha wa viwango na ndio kocha namba 2 anayelipwa zaidi Afrika. Yaani yuko kwenye A-list ya makoches ambao wanalipwa high, unaona eh? Sasa yeye anakuja na benchi lake. Anapokuja na benchi lake pia atasambaratisha wachezaji wengi sana. Ataongeza wachezaji wengi pale pale Al Hilal Omdurman, wachezaji wengi watamfuata kwa sababu wengi wanatamani kuja Tanzania. Sasa kocha wao yuko hapa na wanamkubali sana, lakini lazima tupambane tumbakishe Failasufi Faisal Salum ili mambo yetu yaende sawa. Unadhani hapo Faisal sasa achague nini hapo? Maana kule anapewa pesa, lakini pia kile kwenye ndoto yake ya maisha, kwanza acheze Yanga alafu acheze Simba, alafu kisha aangalie maisha mengine, lakini anatamani zaidi kwenye ndoto yake afanikiwe kwenda kimataifa kupitia Simba Sports Club, sababu amejaribu kuangalia Azam mambo yamekuwa magumu, lakini leo ameletewa kocha ambaye ana hiyo vision ya kwenda kufanya vizuri kimataifa. Sasa Faisal chaguo lake achague nini? Kama ndio unamshauri sasa achague nini?
hapo ni kwa upande wa mchezaji binafsi, kwa sababu aina ya kocha ambaye Azam FC wanamleta msimu ujao ama wanamleta bado ni tetesi, kwa sababu Azam FC wenyewe bado hawajamtangaza rasmi.
Bado hajamtangaza ya.
Kwa hiyo kwa mujibu wa tetesi, Azam kumleta Ibenge ni kocha mzuri na mikakati ambayo anawapa ni kuna sehemu Azam FC sasa wameamua kwenda. Hii inaonyesha kwamba sasa Azam FC wameamua kubadilika, wameamua kuamka kwamba sasa wameamua tunataka twende huku, na wameleta kocha ambaye analifahamu soka la Afrika.
Ameamua kubadilika. Ndio.
Sasa hapo ni kocha uzungumza na mchezaji kumshawishi na mchezaji mwenyewe sasa matamanio yake na malengo yake kwamba hapa nilipocheza panatosha, naenda sehemu nyingine, ama kutokana na aina ya kocha na mipango ya kuelekea msimu ujao, wacha nibaki.
Ndio.
Kwa hiyo inabaki kwa mchezaji mwenyewe Faisal Salum. Na kama unakumbuka wakati Gamondi anakuja alizuia Lomalisa asiondoke, na Lomalisa viongozi walizungumza na Yanga ikashindikana, lakini kocha mwenyewe akaja akazungumza na Lomalisa akamwambia, bwana, wewe uko katika mipango yangu, naomba nikutumie msimu mmoja.
Mutambala FADC. Now.
Lomalisa akakubali, akabaki, akabeba ubingwa, akafanikisha ya kocha.
Yes.
Baada ya msimu akaondoka zake.
Yes.
Kwa hiyo kocha pia naye ana nafasi ya kumshawishi mchezaji kwamba wewe, mimi nataka nikutumie kwenye mipango yangu 1 2 3, mimi nataka kimataifa huku, sasa twende huku. Na Azam FC ikifika robo finali kama mipango yao ilivyo, hata finali ikifika, Faisal Salum atakuwa kama ni Thierry Henry alivyokuwa Arsenal,
Amekuwa lulu, amegeuka lulu.
atageuka kuwa Lulu.
Faisal amegeuka, yani mpaka sasa hivi amegeuka lulu.
Na atakuwa ni moja kati ya wachezaji
Kutoka kulipwa mshahara wa milioni 4 ambayo alitoka hadharani na kuiweka ile, ukuja kulipwa mshahara wa milioni 14 kwa hadi 18 na Azam FC.
Sio tu kulipwa mshahara mkubwa, yani nazungumzia atakuwa ni mchezaji mwenye heshima ndani ya Azam FC.
Akikubali kubaki na kama akifanikiwa kufikia malengo ambayo anataka kuyafikia, Faisal anakuwa
Akikubali kubaki, malengo, fainali shirikisho, wakapambana msimu ujao ligi wakabeba,
Faisal anakuwa mtu mwingine.
Kwa sababu waliopita hawa wamepita, lakini huyu atakuwa ameleta nini katika klabu?
Kwa ujio wa Ibenge Azam FC pale na Faisal akibaki pale, watu wa Simba wataumia na watu wa Yanga Afrika.